Dada mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, ukiwa hapa kanisani, ninakukaribisha katika huduma yetu ya Grace Apostolic Church ambayo iko Thika Town pale Majengo. Ukiwa pale Huduma Center, utachukua hiyo barabara ya Huduma, ukuje mahali panaitwa Majengo, mahali panaitwa Action Center, mahali huanga tunachukua watoto wa street family na mahali tunawapeanga chakula. Number 2, ukiwa pale kwa nguo utatelemuka na hiyo barabara ya Thika Primary. Ukifika tu pale kwa Booster, kanisa liko pale. Na pia ningetaka nikukaribishe pale kwetu kanisani kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2:30 hadi saa 7:30. Na pia mikutano yetu ya wiki, tunakuwa na mkutano siku ya Tuesday na mkutano siku ya Thursday. Na zaidi ya hiyo, unaweza kunipata pale kanisani kila siku isipokuwa siku ya Monday. Namba yangu ya simu ni 0737033844. Hiyo ni ya Airtel. 0737033844. Namba yangu ya Safaricom ni 079 85 90 14. 0729 85 90 14. Kwa majina naitwa Paul Benaya, nimeokoka, ninampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mke wangu Pauline Benaya ako na birthday, ninamwish happy birthday. Kwa ile miaka tumekaa na wewe, ni miaka ya neema, ni miaka ya kibali, ni miaka ambayo ulikuja kwa maisha yangu, ulikuja ukawa wa baraka. Pamoja na watoto wangu, ninakubariki na ninakunenea baraka katika Kristo Yesu. Ninataka pia kujulisha kwa wachungaji wangu ambao ninahudumu nao wao pale Thika pamoja na makanisa yao. Tuko na kanisa pale BAT Makongeni, BAT Makongeni, kanisa la Apostolic ambalo liko chini ya James Kilonzo. Ukiwa BAT, ukiwa maeneo ya Makongeni, Kisii, wapi, kanisa letu la Makongeni liko pale na Apostle James Kilonzo. Tuko na kanisa letu la Ngoigwa ambalo liko chini ya Moses Wanjara. Tuko na kanisa letu la Nairobi ambalo liko chini ya Ofasia Anthony Hamisi ambaye yuko pale Kangemi. Tuko na makanisa mengine ambayo nitayataja tu. Kanisa letu la Athi River ambalo liko chini ya Reverend Steve. Kanisa letu pale Isinya ambalo liko chini ya Pastor John. Makanisa hayo ukienda pale utahudumiwa na wale wachungaji, tunahudumu pamoja, tunapati na pamoja na wengine wengi. Lakini kwa sasa wacha nikuingize kwa neno la Bwana, na hili neno litakuwa linakufikia kupitia Safina TV. Safina TV, na imekuja ili ikuokoe kutokana na gharika zile ambazo ziko kwa ulimwengu huu. Lakini kwa sasa ni kuingiza kwa neno la Bwana, na lile neno ambalo ninaenenda kulinena kwa sasa ni kuhusu uhusiano walio hai na waliokufa. Uhusiano wa walio hai na waliokufa. Je, kuna uhusiano kati ya walio hai na waliokufa? Mimi naweza kukuambia ndio kupitia maandiko, kumaanisha ya kwamba kuna wale watu ambao hawajui kutofautisha kati ya walio hai na waliokufa. Na katika maandiko ninataka kuangalia maandiko iliyo katika kitabu cha Isaia 8 mstari wa 18, na maandiko inasema, mimi pamoja na watoto wangu tumeumbwa tukiwa watu wa ishara na maajabu. Mimi pamoja na watoto wangu tumeumbwa na Mungu tukiwa watu wa ishara na maajabu. Hiyo ni Isaia 8 mstari wa 18, ya kwamba mie na watoto wangu tumeumbwa tukiwa watu wa ishara na maajabu. Kwa hivyo wewe uliookoka umeumbwa ili kwa maisha yako wewe pamoja na watoto wako utembee katika ishara na maajabu. Na inapoendelea mstari wa 9 inasema, je, inawapasa walio hai kwenda kutafuta habari kwa watu waliokufa?
Ni swali Biblia inauliza katika kitabu cha Isaia 8 na mstari wake wa 19. Je, inawapasa walio hai kwenda kutafuta maarifa ama kwenda kutafuta habari kwa waliokufa? Maandiko inasema hapana, hairuhusu mtu aliye hai kwenda kutafuta habari kwa watu waliokufa. Na wacha nikwambie, sisi ambao tulio hai hatuonagi wale waliokufa isipokuwa kwa ndoto ama isipokuwa ile siku tu umeenda kwa mganga. Na maandiko imekataa mtu aliye hai kuenenda kutafuta habari za mtu aliyekufa. Mtu akishakufa akitoka dunia hii, ametoka na ameenda, na hakuna uhusiano. Ni mtu mmoja tu tuliachiwa ambaye tunaweza kwenda kwake kumuuliza habari zetu, na yeye alikufa na akafufuka, na jina lake ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. Yeye ndiye alikufa na akafufuka, akashinda kifo na akashinda mauti. Watu wengine wowote baka akina nani, haturuhusiwi kwenda kuomba habari kuwahusu, haturuhusiwi kwenda kuwaongelesha. Kwa Kiingereza hiyo ibada inaitwa necromancy. Necromancy, it is a state whereby a believer or a human being who is alive going to seek the information from the death, from the dead one. Kwa hivyo Biblia inatukataza kwenda kutafuta habari zozote kutoka kwa mtu aliyekufa. Na maandiko inaendelea kusema ya kwamba katika kitabu cha Ezekiel 32 and verses 23, Ezekiel 32 na mstari wa 23, ya kwamba wale waliokufa huwatesa walio hai, wale waliokufa huwatesa walio hai, waliokufa huwatesa walio hai. Kumaanisha aje? Wale watu wetu ambao walikufa wanakuwaga uhai katika ulimwengu wa kiroho. Wakishakufa ni mwili tu wanaondokanga, lakini roho zao zinaendelea kuishi. Na wao wakiwa kwa wafu, wao wakiwa katika maeneo ya mauti, wanakuwaga na uwezo wa kutuona sisi, na wanapotuona wana uwezo wa kututesa. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, maandiko inatuonyesha hivi ya kwamba wakati Sauli alipoona vita ya Wafilisti imekuwa kali na Mungu akawa hamsungumzii huyu Sauli, maana alikuwa amemwacha. Maandiko inasema hivi, Sauli akasema atafutiwe mwanamke mwenye roho wa utabuzi, diviner. Akasema atafutiwe mwanamke mwenye roho wa utabuzi. Na wacha nikwambie ndugu mtazamaji, dunia hii na haswa Kenya na nchi zingine kama Nigeria, kumekuwa na watu wenye roho wa utabuzi, na uanga tunawaona kama ni watumishi wa Mungu, na wameanzisha makanisa na wameanzisha huduma kubwa sana, ili hali wanatumia roho wa utabuzi. Sasa Sauli akachukua mfanyikazi wake ama jemedari wake wa vita, wakaenda kumtafuta mwanamke mwenye roho wa utabuzi. Na maandiko inasema kile kilifanya Sauli akaende kutafuta mwanamke mwenye roho wa utabuzi ni kwa sababu Mungu hakuwa anamjibu kwa njia tatu. Hakuwa anamjibu kupitia nabii, hakuwa anamjibu kupitia ndoto, na hakuwa anamjibu kupitia Urim na kupitia Thumimu. Hii ni kumaanisha Bwana huongea kutumia manabii. Kumaanisha mpaka saa hii Mungu wako na manabii wake. Na hata wakati Elija alikuwa anajidai ya kwamba hakuna manabii edi alibaki, aliambiwa hapana, kuna manabii wengine 700 wamebaki. Kumaanisha sio mimi peke yangu nabii na sio wewe nabii peke yako, kuna manabii wengi ambao wanatumiwa na Mungu. Now, kumaanisha Mungu anatumia manabii. Jambo la pili, Mungu huaga anatuongelesha kupitia ndoto. Katika kitabu cha Ayubu 32, kitabu cha Ayubu 30 Na tatu. Maandiko inasema Mungu hunena mara moja na hunena mara ya pili. Ijapokuwa mtu hasikii, anamunenea kupitia ndoto ya usiku. Kwa hivyo Mungu huaga anakuongelesha katika ndoto ya usiku. Hivyo basi Mungu hakuongelesha Sauli kwa nabii ama kwa ndoto. Na pia Mungu hakuongelesha Sauli kupitia Urim na Thumimu. Urim na Thumimu ni nini? Urim na Thumimu ni mawe mawili ambayo ilikuwa inatumika na kuhani mkuu. Ukienda kumuuliza either ni ukweli ama ni uongo. Kuhani alikuwa anachukua Thumimu na Urimu. Thumimu ikiwaka inasema ni no. Urimu ikiwaka inasema ni yes. Sasa Mungu hakutumia hizo njia zote. Na wakati Sauli alipoona Mungu hamuongeleshi na njia zake tatu, akaamua kwenda njia ya kutafuta mwanamke mwenye roho wa kubabanua, mwenye roho wa utabuzi, diviner. Na alipofika pale kwa yule mwanamke, akabadilisha mavazi ya kifalme, akavaa mavazi ya kawaida. Lakini yule mwanamke akamuapisha, akamwambia, unajua venye Sauli anaua watu. Sauli akamwambia hautakufa. Na kwa kufupisha, Sauli akamwambia niletee Samueli. Na ukumbuke Samueli alikuwa amekufa miaka nyingi. Nabii Samueli alikuwa amekufa miaka nyingi. Na maandiko inasema alipokufa Waisraeli walimlilia sana na wakamuombelezea. Sasa Sauli ameenda kuitisha Samueli. Kwani huyu Samueli alikuwa wapi na alikuwa amekufa? Alikuwa kusimu. Na wakati huyu nabii, na wakati huyu mtu mwenye roho wa utabuzi akafanya abu bubu zake pale, akanena zile lugha zake za kunogona, kama vile maandiko inatueleza katika kitabu cha Isaia ya kwamba watu wenye roho wa utabuzi huwaga wananogona. Wananogona. Wewe soma kitabu cha Isaia 8 na mstari wa 18 uone ya kwamba hawa watu wanakuwaga na roho ya kunogona. Wanakuwaga na hiyo roho ya kunogona. Mtu yote ambaye ananogona akitabiri, anatoa sauti zingine kama za ndege. Ndio maandiko inasema katika Isaia 8 mstari wa 18, wanatoa sauti kama za ndege, wananogona kama ndege, kanyoni, wananegena kama kanyoni. Gururu, gururu. Kwa nini? Sababu ile roho anayetumika ndani yake ni roho mchafu. Sasa huyu mwanamke aliponogona, roho ya Samueli ikatokezea na ikatokezea. Na wakati huyu mwanamke alianza kuogopa, Sauli akamuuliza, unaona nini? Huyu mwanamke akasema, ninaona pepo inayotoka kusimu. Ndĩrona ngoma ikiuma kwa ngoma. Kumaanisha kusimu ni halali. Na kusimu ni wapi? Kusimu ni mahali watu wakikufa wanaendanga. Sasa Samueli alipotoka akamuuliza, kwa nini unanitaabisha kunipandisha? Kwa nini unanipandisha? Kumaanisha Samueli alipandishwa kutoka kusimu. Sasa kuna Mkristo anataka kuniuliza, mpaka watu waliokufa wanaendaka kusimu. Wakati wa Old Testament, Agano la Kale, watu wote walikuwa wanaenda kusimu. Hata Jacob alisema, mtafanya kichwa changu chenye mufi kama hii yangu hii ya Benaya, unaona imejaa muvi. Mnataka hii kichwa yangu yenye mufi iende kusimu? Kumaanisha watu ambao walikuwa wanakufa kitambo kile walikuwa wanaenda kusimu. Lakini Yesu akiwa msalabani alimwambia yule mwizi, usiku wa leo utakuwa nani paradiso. Tonight you will be with me in paradise. Hivyo basi paradiso ilitengenezwa na Yesu. Na kwa habari maalum, mtu wa kwanza kuingia paradiso alikuwa mwizi. Kwa hivyo hata kama wewe ni mwizi, ndani ya Kristo uko na nafasi. Uacha wizi, uacha corruption, uacha kuhama mali ya watu, wacha kuhukumio, kuchukua mama ati kwa sababu ndugu yako amekufa unachukua shamba lake. Ule mchanga utakukula. Rudisha mali ya wenyewe ili paradise iwe yako. Yule mwizi msalabani aliambia Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamujibu, usiku wa leo utakuwa pamoja nami pale paradiso. Kwa hivyo Yesu akafungua, akatengeneza paradiso, na mtu wa kwanza kuingiza pale alikuwa ni mwizi. Now akaenda pale kusimu, akakaa siku tatu.
Akahubiri siku tatu, waliomwamini pale kusimu akawatoa kwa kusimu, akawatoa pale kusimu. Maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo, akawafufua, akatembea na wao katika mji mtakatifu Yerusalemu, na watu walio hai wakawaona. Mtu akaona huyu ni my grandfather ambaye alikufa last year, huyu ni my sister ambaye alikufa 10 years ago. Na Yesu akawachukua akaenda na wao akawapeleka paradiso. Na kutoka wakati wa Yesu, ukikufa kama haujaokoka unaendaga kusimu, ukikufa ukiwa umeokoka unaendaga paradise. Na si pastor na si bishop anapelekaga mtu kusimu ama anakupeleka jehanamu. Hapana, pastor kazi yake ni kukuhubiria. Ukiokoka paradise ni yako, ukikosa kuokoka kusimu ni kwako, utaenda ukigojea hukumu, uhukumiwe moto wa milele. Now wacha nirudi sasa kwa neno, maana nimekupeleka ya kwamba Sauli akaletewa Samueli aliyekufa. Kumaanisha waje? Mtu wenyu aliyekufa yuko uhai katika ulimwengu wa rohoni na anakuona kila siku, hata kama alikufa miaka ya 70, hata kama alikufa kabla hujazaliwa, yeye anakujua, maana yeye yuko angani kwa maroho, na maroho huwaga zinaona ulimwengu huu. Kwa hivyo anakuona na anajua mambo yako, lakini wewe humjui. Anakuona lakini wewe humjui. Na ndio Biblia imetuonya, hakuna haja ya kwenda kutafuta habari, kutafuta ujumbe kwa watu waliokufa na wewe uko uhai. Ni mtu mmoja tu amepewa jukumu ya kukupea habari zako, na yeye alikufa na akafufuka, na yeye ni Kristo Yesu. Na sasa maandiko inasema katika kitabu cha Ezekieli 32 na mstari wake wa 23, wale watu waliokufa wa kitabu wako na uwezo wa kutesa wale walio hai. Watu waliokufa na mkazika, mkafikiria mambo yao imeisha. Maandiko imetuonyesha kitabu cha Isaia 32 na mstari wa 23 ya kwamba waliokufa wana uwezo wa kukutesa wewe uliye hai. Kumaanisha unapofuatilia na kutaka kujua sana kuhusu watu waliokufa, ni haki watakuja na watakutesa. Nimeshai kuona watu wengi wametengeneza kaburi mpaka wameirebesha, na kila mwaka wanaendaga kwa makaburi kuomba. Hata unapita pale Lang'ata unakuta makaburi imetengenezwa vizuri na watu wanalipa pesa nyingi kwa ajili ya mtu aliyekufa. Mtu akitoka dunia hii ametoka. Na katika kitabu cha Luka 20 na mstari wa 38, maandiko inasema Mungu wetu ni wa wale walio hai, bali sio Mungu wa waliokufa. Mungu wetu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wale waliokufa. Ukishakufa mambo yako na Mungu imeishia pale. Kile kimekugojea ni either jehanamu ama kuishi na Mungu milele. Na kwa hivyo ikiwa Mungu kwa wale watu waliokufa ameachana na wao, sasa wewe ulio hai, wewe ni nani utake kufuata na kujua kuhusu mambo ya wale waliokufa? Nimeshawahi kuona jamii nyingi wakipatwa na shida za magonjwa, wakipatwa na shida za kila aina, badala ya kutafuta uso wa Mungu, badala ya kutafuta Katika anasifuja. Huyu mtu ni mizimu ilikuwa ndani yake, na ilikuwa mizimu 100. Hiyo nitakuja kukuonyesha venye hii mizimu inatolewa kwako ili isikusubue wewe pamoja na familia yako na isikutese. Maana tumeshashuhudia ya kwamba waliokufa wako na uwezo wa kutesa watu walio hai, na maandiko imetuonya kutoenda kuzingatia ama kufuatilia mambo za watu waliokufa. Hata kama unateseka saa hii, hata kama uliambiwa na mganga anayekutesa ni mtu aliyekufa, hata kama ni nabii alikuambia hivyo, wewe ambia huyo nabii hakuna uhusiano kati ya mimi niliyo hai na waliokufa. Na ukitafuta mtumishi wa Mungu, na haswa ukinitafuta mimi, nimekupa namba yangu ya simu pale na nimekuambia mahali utanipata, nitaweza kukutenganisha vizuri sana na maroho za watu waliokufa ambao wanakutesa maishani. Na ndio maandiko imesema katika kitabu cha Ezekiel 32 verse 23, waliokufa wanatesa na wanaleta tishio kwa walio uhai. Ninaenda kupata kikombe cha maji. Ninaporudi hapa nitakuja kuomba na wewe na kukuonyesha hiyo njia. Mungu anakupenda. Usiondoke kwa Safina TV. Usichukue hiyo remote. Kaa tu hapo na remote yako, usiiguze, wachana nayo. Wacha wewe kwenda, ni mimi tu ninaenda nichukue maji nikunywe, nirudi hapa Safina TV ili niweze kuendelea pamoja na wewe. Amani ya Bwana, neema ya Bwana.